Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatullahi wasalamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, tunaendelea na maudhui zetu mbalimbali, na leo insha Allahu taala nimekusudia kwa dakika chache kuzungumzia juu ya masala ambayo yanaendelea katika ulimwengu wetu wa sasa. Miongoni mwa mambo au miongoni mwa jambo ambalo linakosekana hivi sasa ni amani kwenye nchi mbalimbali, bali takriban nchi zote duniani. Wale ambao kwao kuna vita kabisa ya bunduki na mapanga, hao wamezidi kuwa katika hali mbaya ya kukosa amani. Lakini wale ambao kwenye nchi zao hakuna vita ya namna hiyo, basi watapata pia kutokuwepo kwa amani kwa sababu ya uwepo wa kundi linaloitwa Salafi, Salafiyun au Ansaru Sunna na mfano wake, kundi la Kiwahabi ambalo linajivika majina mazuri mazuri. Wakiwepo hawa watu, nimeshasema mara nyingi, hapo amani hamna, hapo amani hamna, kwa sababu asili ya watu hawa ni watu ambao wanahalalisha kuuliwa Waislamu wenzao, na kila mtu ambaye ataenda kinyume na fikra zao huyo ni kafir. Na utaona hata muasisi wao alikuwa katika mwenendo huo huo, na hivi ndivyo walivyoanzia na ndivyo watakavyomalizia na ndivyo wanavyoendelea kumalizia. Ukisoma katika kitabu cha Sheikh Abdurrahman Al-Jabruti, kitabu kinachoitwa Tarikhu Ajaib al-Athar fi Tarajimi wal Akhbar, anaeleza shekhe kwamba hawa mabwana harakati zao za mwanzo huko ambazo ziliasisiwa na Abdul Wahabi, faharabu taifa wa harabahum ahluha thalathata ayamin hatta ghalabu fa akhadha albaldata alwahabiyun wastawlu alaiha anwatan wa qatalu arrijala wa asaru an-nisaa wal atfal. Anaeleza kwamba waliwapiga watu vita, walipigana na watu wakawapiga kwa muda wa siku tatu, wanawashambulia watu ambao ni Waislamu wenzao, wakawapiga mpaka wakawashinda na wakachukua mji hawa mawahabi, wakautawala kwa nguvu, wakaua wanaume na wanawake, na vile vile wakaua wanaume na wakawateka wanawake, wakatalu rijala wa asaru nisaa wal atfala, wakawateka wanawake na watoto. Haya utayapata yameelezewa. Jambo ambalo nataka niwaambie na nimekusudia kuambia ni kwamba hawa watu wanaendelea kuhamasishana. Watu hawa wanaendelea kuhamasishana juu ya masala ya kuwaua Waislamu wenzao, na kwa hivyo wanahalalisha wao. Mtume yeye sallallahu alaihi wasallam alishaweka wazi kwamba mimi nimeamrishwa nipigane na wale ambao hawajakubali kujisalimisha, hawajakubali kusilimu, ni makafiri tena wanaopiga vita Uislamu. Lakini wakiingia tu katika Uislamu basi asamu minni dimaahum au kama jaa, hapo itakuwa damu yao imeshahifadhika nami, siwezi kuwaua. Nadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea suala la kuua kwamba ni suala baya hasa hasa Muislamu katika hadithi nyingi tu. Lakini miongoni mwa sera za Kiwahabi ni kuona kwamba kila Muislamu ambaye hakubaliani nao basi huyo ni kafir, huyo ni mnafiki, huyo ni mtu muovu, huyo ni mtu ambaye anastahili hata kuuliwa. Na ninachokwambieni kwamba haya makundi mnayoona ya kigaidi, sijui Al-Shabaab, sijui makundi gani, asili yake ndo hao mawahabi, ndo asili yake.
Itikadi zile za kuua Waislamu bure bure bila ya hatia, itikadi zile wanazo mawahabi. Wala msishangae. Nakupeni mfano hapa ili mutosheke na haya ninayokuambieni. Moja katika vitabu vilivyoandikwa na mawahabi kinachoitwa Aljami'u fi Aqaidi wa Rasaili Ahli Sunnati wal Athar. Kitabu kinaitwa Aljami'u fi Aqaidi wa Rasaili Ahli Sunnati wal Athar, ambacho mtungaji wake anaitwa Abu Abdillah Adil ibn Abdillah Al-Hamdan. Huyu Adil Al-Hamdan, kitabu chake hiki ukisoma ukurasa wa 189, msikilizeni anavyosema ili musadiki haya maneno ninayokwambieni. Na hawa mawahabi kama watapata madaraka leo kwenye nchi yoyote, basi hapo Muislamu yoyote ambaye ataenda kinyume nao, ataenda kinyume na wanavyotaka wao na fikra zao, basi huyo uhai wake uko matatani au atafukuzwa. Lakini hivyo ndivyo walivyo. Waoneni hivyo hivyo mnavyowaona kwamba sisi maana yake ndo tunapigania amani. Na siku hizi hawa wanaojiita masalafi, masalafi feki, wao ndo wanajifanya kuwapiga vita yale makundi ya kigaidi. Kumbe asli ya makundi yale ni wao, ni itikadi zao za kiwahabi. Kwa hiyo hawa wakija wakapata nafasi tu ya madaraka, basi Waislamu watauliwa na kuchinjwa chinjwa hapo. Wao watahalalisha vilivyoharamishwa na wataharamisha vilivyohalalishwa. Chomwa vitabu vitachomwa hapo, vitabu vilivyokuwa na mpaka leo vitabu ambavyo hawakubaliani navyo wao hawaoni tabu, huambizana sasa vichomwe. Mtu ambaye hakubaliani naye asisikilizwe huyo. Mtu yule hana maana. Ndo hizo ndo sera zao. Sasa sikilizeni haya maneno ili muhakikishe haya ninayokuambieni katika kitabu hiki Aljami fi Aqaidi wa Rasaili Ahli Sunnati wal Athar, ukurasa wa 189, anasema huyu bwana Wahabi huyu anadhihirisha lile jambo lao, anasema wala yusalla khalfa al-ibadiyya, na wala kawaida ilivyo na inavyotakiwa pasiswaliwe, hapaswaliwi nyuma ya ibadhi, yani kwa maana mtu asiswali nyuma ya ibadhi. Wala yusalla ala mautahu, na wala maiti, yani ibadhi akifa basi asiswaliwe. Ibadhi ambao ibadhi, mimi nakwambieni katika masala ya aqida wako vizuri, katika masala ya aqaid kiaqida wako vizuri kuliko mawahabi. Sisi tumepishana nao maibadhi katika baadhi ya mambo, tunakubali masala ya kumuona na kutokumuona Allah siku ya Kiyama, sala ya Qur'an kwamba imeumbwa haijaumbwa, tumepishana nao katika baadhi ya mambo, lakini sisi tunaona ibadhi ni watu ambao wanamili zaidi, wanaelekea zaidi kwenye haki kuliko mawahabi. Sasa huyu bwana anasema kwamba ibadhi nyuma yake usiswali, wala maiti wa ibadhi usimswalie. Tena anasema wala tutba'u janaizuhum, wala jeneza lao lisifuatwe. Kwa maana usimsindikize maiti akifa, akiwa ibadhi basi usende usifate jeneza lake, yani usende mazikoni ukamzika. Wala tuadu mardhahum, na vile vile mgonjwa wao hakaguliwi, pasikaguliwe au hapakaguliwi mgonjwa wao. Kwa maana anawakataza watu kwamba wasende kumtembelea mtu akiwa anaumwa, lakini akiwa ibadhi. Tena hajatosheka bado kupotosha, akaendelea akasema watarku sukna ma'hum, na jambo jingine nalokuambia ni kuacha kuishi nao, fi biladihim, katika miji yao, mtu asiishi na ibadhi. Anasema na kuacha kuishi nao katika miji yao, ahabu ilayya, hilo jambo linapendeza zaidi kwangu. Yani mimi ninachonasihi hasa kwamba msiishi na maibadhi. Akaendelea akasema wal ibadhiyatu wal haruriyatu wa ahlul ahwa kulluhum. Ibadhiya, haruria. Haruria ni kundi ambalo lilijikusanya eneo moja Iraq linaloitwa Harura, ambalo lilikuwa linawapiga vita Islam, limetoka kwenye utiifu wa Sayyidina Ali, limetoka likawa halimtii kundi hili. Anasema watu maibadhi na maharuria Na ahlul ahwa, watu wa matamanio wote. Ukimsikia ahlul ahwa, kila aliyekuwa si wahabi kama yeye. Anasema kulluhum, wote hao, ara, naona mimi, an yustatabu, wapewe siku za kutubia, wapewe muda wa kutubia, warejee kwenye wahabi, waingie kwenye wahabi. Maana yake kusudia kwamba warejee kwenye dini, warejee kwenye wahabi. Fa intabu, wakitubia sawa, wa illa kutilu, vinginevyo wauawe. Hii ni fatwa inatolewa na Wahabi kwamba ibadhi na kila anayemwona ni mtu wa matamanio, ambaye hapa anakusudia kila asiyekuwa Wahabi apewe siku ambaye he, rudi kwenye dini, shartadi we rudi. Hakutaka hivyo basi auliwe. Sasa hii ndo fatwa ya mawahabi, na hivi ndivyo walivyo. Hawa ni wauaji, Mawahabi ni wauaji kabisa. Hapa mnavyowaona hivi sasa hivi walivyo ni kwa sababu hawana nguvu, lakini wakija kuwa na nguvu za kimadaraka atakufa mtu. Watahalalisha kabisa kuuliwa mtu, kuvunja nyumba za watu, misikiti ya watu, watafukuza watu kwenye miji. Maneno yao ndo kama haya. Kwa hiyo hawa ni watu wabaya kwa ufupi, na sisi tutaendelea kutahadharishana kwamba watu watahadhari na fitna za watu hawa, na wajitahidi kuepuka na wasome, watafute ilmu kwa watu wa kweli, watu wa haki, wasiokuwa mawahabi.